Leo katika Stori Cheche.
Yes, lenye mwanzo siku zote huwa na mwisho, na sasa limefikia mwisho japo bado linaendelea. Utakumbuka mara ya kwanza nilikuja na hii video kuhusiana na huyu mzee ambaye alitrendi sana katika mitandao ya kijamii baada ya kijana mmoja msamaria mwema ambaye alikutana naye njiani akamwambia, mzee, nina shida ya samaki sijala. Mzee akampa akamwambia usijali nakupa, lakini baadaye akamwambia nilikuwa nakujaribu, na akampatia shilingi 20,000 huyo msamaria mwema. Sasa baada ya kuja na hii video nikaiposti na ikapata views nyingi sana, watu wakihitaji waweze kumchangia mzee huyu, wengine wakihitaji waweze kumlipia bima, wengine wakihitaji waweze kumpa mtaji, wengine wakihitaji nini. Baadaye nikaja na content nyingine tena ikihusiana na watu wengi wakihitaji kwamba hii taarifa ifikie kwa Millard Ayo. Bahati nzuri nikatafutwa na muhusika kutoka kwa Millard Ayo na aliniDM mwenyewe akaniambia ameiona hii content ya huyu mzee ambayo niliposti kupitia YouTube ya BM36 Media. Wakaniambia huyu mzee anapatikana wapi, nikaonyeshea content, na kwa bahati nzuri Millard Ayo wana mkono mrefu sana, millardayo.com, wakafika pale Songwe kwa huyu mzee na kupitia ripota yao Godi wakamfanyia mahojiano. Ni jambo jema sana na kufurahi kwamba ombi limeshafikiwa na kila kitu kiko vizuri, na yule kijana ambaye alimrekodi anaitwa Michael Mafuru ndio ambaye aliweza kumsaidia mzee huyo, ameweza kumjengea nyumba, anaishi naye sasa hivi, na sasa hivi mzee huyo anaishi maisha mazuri tu. Wako watu wengi ambao walihitaji kuchangia, walituma comment nyingi sana kupitia YouTube ya BM36 Media. Sasa niwajulishe rasmi kwamba tayari Millard Ayo ameshaiona na ameshamfanyia mahojiano kupitia ripota wake Godi, na ameshafika Songwe huyu mzee ambapo alikuwa anapatikana, wakamfanyia mahojiano na kila kitu kikakwenda vizuri kabisa, na huyo kijana pia naye akafanyiwa mahojiano kupitia Ayo TV na millardayo.com. Kwa hiyo niwapongeze sana Millard Ayo kwa kuweza kusikiliza ombi langu kama BM36 Media, kwa kuweza kusikiliza na kuweza kulifanyia kazi, kwani nilitafutwa na kijana wa Millard Ayo, mimi nikawasilishe na tayari mzee mambo yanakwenda vizuri, japo watu wengi wanahitaji namba zake ili waweze kuendelea kumchangia mzee huyo. Kwa hivyo basi mimi kama BM36 Media nawapongeza sana kama Millard Ayo kwa kuweza kufanya kazi kubwa ya huyu mzee. Unajua unapofanya siku zote kitu kama hiki, basi lazima tu Mungu ataweza kukulipa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aweze kutulipa kwa hiki ambacho tumeweza kufikia hapa, na aweze kumlipa Millard Ayo na wale wote ambao wameweza kumsaidia huyu mzee mpaka anaishi maisha mazuri sana sana sana. Just imagine mzee kama huyu alikuwa anauza samaki, lakini ameweza kupata msaada kutoka kwa Samaria Wema. Kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kumlipia bima, kuna watu walikuwa wanahitaji kumlipia kiasi kwa mwezi, kuna watu wanahitaji kumnunulia mahitaji yake mengi, ushanifahamu. So ndio vitu kama hivyo. So wengi wakakomenti sana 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 kuhusiana na hicho kitu. Kwa bahati nzuri nashukuru sana Millard Ayo aliiona kupitia YouTube ya BM36 Media, kijana wake akanitafuta na mambo yakaenda vizuri, akaenda kumfanyia mahojiano na mambo yakaenda vizuri kabisa. So nimpongeze sana Millard Ayo na huyu kijana ambaye ameweza kumsaidia huyu mzee na sasa hivi anamjengea, na mzee maisha ni safi kabisa, babu maisha yanakwenda vizuri kabisa kabisa kabisa. So hivyo tu kuhusiana na hicho kitu. Kwa wewe ambao kuitazama hii video hii hapa, itazame ya huyo mzee ambaye alikuwa na trendi, kwa sababu hizi nyingine ni vipande vya Millard Ayo. Kwa hiyo ukitaka kutazama zaidi nenda pale kupitia YouTube ya Millard Ayo, utashuhudia interview mzima ya huyu kijana pamoja na huyu mzee, maisha yake yakoje mpaka ikawa vile. Nenda pale kupitia Ayo TV utatazama kila kitu. Shukrani sana kwa wale wote ambao wameweza kufanikisha kitu hiki na mambo yote yakakwenda vizuri kabisa pasi na kuwa na shaka yoyote kabisa.
Babu. So, sasa mimi nataka nani samaki kidogo lakini sina hela, naweza nikapata?
Samaki leo leo bwana, nimekwambia chagua humu kama unakulaga kabila, wengine hawalagi.
Ukanisaidia hapo. Hata wa kuonja. Nasikia njaa. Au ni samaki wa gani?
Hii hao wanaitwa korokoro.
Korokoro.
Korokoro eh.
Sana babu. Ila una moyo mzuri sana wa kusaidia. Nashukuru sana babu.
Sasa lini labda ujipate gegi lini?
Sijui lini, labda sitakuja pita pita pale nani, labda unipatie.
Tukutane lini?
Babu, mimi nilikuwa tu nataka nione kama unaweza kunisaidia, lakini nilikuwa sio nia kweli ya kula. Sasa kwa sababu umetaka kunisaidia, kwa hiyo na mimi nikusaidie, tusaidiane hapa kidogo kwangu kama sihitaji kula babu.
Eh. Hapana.
Nilikuwa tu nataka tu nione kama kweli una moyo wa kunisaidia.
Wewe Umenikomboa baba.
Chukua hii hapa hii. Hamna. Chukua hii hapa hii. Chukua hii.
Niseme nini mbele yako? Asante baba.
Asante babangu. Hamna, uwe na amani tu.
Sasa Ukachome.
Uwe na amani. Hamna, uwe na amani tu. Mimi nitaka tu nione kama kweli unaweza kunisaidia.
Sana.
Na una moyo mzuri, nashukuru sana.
Sana sana baba, napiga saluti. Umenikomboa, umeniongezea na mtaji. Kwako kwa kweli. Sikutegemea kama kweli unaweza kuwa.
Hii hapa nyingine.
Baba, umenisaidia.
Chukua. Chukua. Ya, basi inuka tu. Hamna, uwe na amani, uwe na amani. Uwe na amani. Uwe na amani. Hamna, usilie. Usilie baba. Usilie.
Mtoto wa mwenzio.
Hamna, usilie. Hamna, usilie babu.
Mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio.
Usilie. Usilie. Usilie babu. Usilie, tunasaidiana tu. Unasikia babu? Tunasaidiana, usilie.
Mtoto wa mwenzio. Watoto wangu hawapo, mtu mwingine anakuokota.
Usilie babu, usilie. Umesikia babu? Usilie. Umesikia babu? Tunasaidiana. Mungu ametupa anachotupa chochote tuna nani, sawa?
Sijapata kusaidiwa mimi maishani mwangu.
Usilie babu, tuko pamoja. Sawa?